Maharage hapa. Chapati.
Chapati?
Eh, na chapati. Amuzi chapati. Chapati na maharage. Si asubuhi kaka.
Wametumwa nini baba? Chapati maharage?
Chapati na maharage si ndio? Au
Wafundi.
kaka, kwani tunagombana?
Cha wafundi hapa unauliza chapati na maharage?
Chapati.
Wewe.
Haya.
Chapati maharage.
Chapati na maharage?
Chapati na maharage wa.
Wafundi, mimi nimeulizia. Wewe umetumwa hapo. Maharage kabisa.
Hatupendi dharau. Hapa kuna kobilo na kuna ile inayoitwa kijiko, alafu kuna kitu kinaitwa blender. Hizo dharau hatupendi. Pumbavu, chapati maharage ushakuwa Zuchu.
Ya mzigo wenyewe. Mzigo wenyewe. Mzigo uso kama ule wa wapi ule? Wa Arusha. Uso huo mzigo Morogoro bado.
Huyu wenyewe mwanangu.
Mzigo mbichi.
Huyu ndo
Haujachanganywa na mbegu wala nini. Ni mzigo wenyewe kabisa.
wenyewe.
Mzigo nyama mwanangu, yani ufia hauna hujaosoa kufeli mwanangu. Yaani mwenyewe ile baridi barafu yani.
Eti.
Unajua nini mwanangu? Wewe acha tu.
Wa chuma ndio yenyewe mwanangu.
Mzigo wenyewe mwanangu. Morogoro.
Hii ndio yenyewe kabisa.
Ema. Hiyo jana kuna oi oi oi. Oi ile ndio mwanangu. Jana mito miwili tu. Na mito miwili jana. Naona bwana kuna mito minne, minne mtoka wapi? Vile mito miwili. Ilikuwa vitambaa vile.
Wanavuta ba.
Jesus!
Wanavuta ba.
Jesus!
Watakuwa watoto hao, watakuwa watoto.
Watoto. Ah, sema waache ushenzi watoto hawa vipi hawa?
Jesus!
Mzigo wenyewe. Mzigo kutoka Morogoro. Ile vitambaa tu.
Umeona mwanangu?
Kwa moja tu. Wewe dem, mtu tabia usho ule, mtoto anajua sana wewe. Umeona ile?
Wa. Naomba kuchungulia.
Basi.
Ah, sasa hivi.
Gani? Sema sana.
Jesus!
Nyewe. Hapo arudi tena hapo. Hapo arudi tena hapo.
Wewe imeisha senta. Ana shobo sana. Kwa nini naje chungulie?
Alafu sisi watu wazima kabisa tunaweka vitu vyetu hivi. Ah, nini?
Inachukua kama sio vutaji yani. Afu sio vutaji wala nini? Wagusa gusa tu.
Alafu sisi tunaonja tu. Tunakuja kuchungulia maana yake nini? Karudi tena. Hebu mpe dawa kwanza. Sasa ndio yenyewe. Hapa arudi tena shenzi. Pige moja. Wapige kabisa hiyo mwanangu, arudi piga. Piga.
Tabia mbaya pumbavu.
Wanavuta ba.
Nani anavuta bana?
Wanavuta ba.
Unamuelewa mtoto? Eh?
Wanavuta bangi.
Wewe. Wewe tuchanganya sisi hapa, unajua wewe?
Wewe umetumwa nini wewe?
Si unajua hivyo. Sasa kwa nini naje chungulie kwanza si mpumbavu?
Hebu toka hapo. Sisi tunakuwa mambo yetu hapa tuna alafu tuko kwenye starehe zetu hapa.
Tuna tabia za ajabu sisi.
Wanavuta ba.
Mbavu kweli yani. Tuko kwenye starehe zetu hapa tunapiga vyetu huku alafu nakuja kusumbua.
Mtoto miausho sana huyo.
Wanavuta bangi.
Wewe. Acha kuchanganya sisi. Wewe. Unajua tumfanyaje?
Poa tu.
Poa.
Haviumi wala nini hayo? Hapa shega.
Chalai.
Jinga kubwa nyinyi mnavuta ba.
Utawala mwingi sasa hivi.
Eh, nchi ya amani, utawala mwingi eh.
Hapo
Hapo uruhusiwi tu kwa shoga ila
tunavuta tu sababu hii ndio staili yetu kama wahuni kama sisi.
Jesus!
Pili.
Oa.
Vipi?
Oa.
Unafanya nini muda wote huo?
Ah, hamna.
I.
Hamna.
Sasa ndo nini mzee unapiga jicho la pili?
Hamna.
Wewe bendera chuma, mlingoti chuma.
Hamna.
Ah.
Nataka hamna.
Baba, jicho la pili.
Hamna.
Ah, baba ushamba unaofanya mwanangu.
Hamna kawaida.
Ah, hata aibu hauna. Au kwa sababu choo passport size, si ndio hivyo?
Hamna. Ndio bwana.
Haya, endelea na kazi yako na kusubiria.
Hamna. Fresh tu mwanangu.
Hiyo ni tabia mbaya.
Hamna, fresh tu lakini.
Haitakiwi ufanye mtu wa kiume kama una six pack zako.
Fresh tu.
Unamalizaje mambo yako kuchooni kulukwinyo babu, sio issue.
Hamna, fresh lakini.
Hapo unaharibu. Na mimi mtaa mzima natangaza ndo kazi zako, bendera chuma, mguu chuma.
Sasa haifai hiyo. Hamna, hiyo haifai. Sio watoto wa kiume.
Sasa unafanya nini chooni muda wote masaa mawili?
Ah, fresh tu lakini, si fresh lakini.
Unaharibu.
Sana haribu nini?
Kaka unaharibu.
Taratibu.
Mimi natangaza kote, umekuwa kama sele man. Mimi natangaza jamani, anapiga bendera chuma.
Hamna. Hamna.
Mtaa wote mimi natangaza.
Vunga basi.
Ndo tabia zako hizo.
Vunga basi.
Kama mchawi.
Nakuwa navungaga sometime mshikaji mwanangu. Mbona baridi tu. Hakuna kuchukulia hizi issue kawaida. Sema nini kama unaona kuangazia mwanangu baridi tu. Ila hizi issue za kawaida.
I've made money. What do you have to pay?
Hey! Ayé mi tèmi.
What do you have to pay?
Hey! Ayé mi tèmi.
Okay. I've made money. What do you have to pay?
Hey! Ayé mi tèmi.
Huu muda wake sasa sana huo. Tikiti maharage juisi.
Apishe Mwajuma ndala ndefu. Unajua Mwajuma ndala ndefu? Mungu anyulie ndugu yangu.
Jamani. Nyie. Hii vyakula gani hivi?
Vipi baba? Pole. Hapa mzee ni kula kumaliza ama kushiba.
Hiyo
Na hii kala nani? Hii tumekula wewe?
Ah.
ah, tumbo.
Mbona mimi sijawahi kuona watu wa aina hii? Nyie mmetokea dunia gani? Chakula gani hii? Maharage, matikiti, juisi. Hayo Azam Cola yana sumu tena kabisa hiyo.
Yaani hapo ukienda vingine tunakula tunamaliza.
Nyie.
Tunakuwa tunamaliza. Tushibe sisi.
Na wewe kwani kala kidogo na wewe umekula vingi hivi vipi tena brother?
Baba chukua vyombo vyako ondoka hapo, usiulize sana mambo kama haya. Mbona kawaida sana mzee hii?
Sasa mwenyewe tumbo vipi hapo kama nikiongeza nyingine na kwako?
Chukua vyombo ondoka, tunamaliza.
Namaliza hiyo. Ile.
Nyie siwawezi kabisa nyie. Mnatoka dunia gani hii? Eh? Nyie mmetumwa au? Eh? Hamna.
Nini?
Perfect Mix.
Oya we, oya we, oya we, oya we. Baba vipi mbona unasikia? Ua! Ua! Shida ni nini baba?
Unajua kichwa yani
Mbona kama unatapika sikuelewi shida ni nini?
hapa nasikia tumbo na kichwa kinauma.
Unajisikiaje? Kichwa kina nini labda?
Yaani kinazunguka. Unajua sielewi. Tumbo linaniuma.
Ah we. Hiyo ni mimba. Hivi jana usiku mlala na nani kwako?
Selemani.
Selemani? Mama we. Yaani kuna majina kuzoea ila sio majina ya Selemani. Kuna jina inaitwa Mungu. Afu Asumani, Asumani. Jina lingine Selemani. Baba Selemani ameshindikana mpaka kwa kina Mbosokani. Wewe unaana Selemani kweli una akili kitanda kimoja?
Hamna.
Baba una mimba. Mimi nakwambia una mimba, una ujauzito.
Jesus!
Na ujauzito ni ujauzito wa Selemani.
Hamna bwana.
Mimi nakwambia wewe una ujauzito. Selemani hanaga tabia nzuri hata siku moja. Ukilala Selemani wewe
Mimi nyumbani nimetoka vizuri tu. Unajua si ndugu yangu. Yaani nimetoka vizuri ila nafika hapa habari hali kando hii.
Hey. Una mimba Selemani, Selemani Sele. Mimi nakwambia, mimi katika vitu sivichezei majina matatu. Mudi. Asumani, Asumani, afu na Selemani. Wewe una mimba ya Sele. Mimi ndo nakwambia una mimba ya Sele.
Mimi nina mimba.
Una mimba ya Sele. Selemani, Sele. Sele. Haya bwana.
Sasa
Kliniki njema.
Mimi nina mimba. Ila inawezekana. Yule mjomba bwana alitaka nigeukia hapo asubuhi kaamka na boxer. Umeona? Unajua jamaa anaweza kuwa mkweli. Yule jamaa asubuhi kaamka na boxer.
Jesus!
Mimba. Haina noma.
Sasa mwanangu jamaa ndo alikuuzia kiwanja kama hiki, si ndio?
Haiwezekani. Ngoja kwanza. Unajua huyu dalali huyu
Hii kiwanja gani hiki?
anataka kunichanganya, anataka kunipanda kichwani na akili zangu. Huyu si mpumbavu. Sasa kiwanja gani?
Sasa kiwanja au bwawa hili la kufugia samaki kabisa hapo. Nataka samaki. Basi tunaogelea kabisa hapo.
Hey. Uko wapi? Sitaki unikolomee, sitaki unikolomee. Kile kiwanja ulichoniuzia sawa, nimekipenda. Si nilishakwambia kama kiwanja kizuri kipindi kile mwezi wa 12 ule. Sasa njoo kwanza mara moja tuje tuongee, maana mimi nipo kwenye kile kiwanja. Yaani wewe unatakiwa uje sasa hivi. Mama mimi nipo nakusubiri hapa, njoo kwenye kile kiwanja. Ehe, kile cha kule bondeni, kwa unakikumbuka? Kile kile, eh. Hey, wewe chukua hata pikipiki, mimi nipo nakusubiri ndugu yangu hapa. Sasa hivi sasa ukichelewa sasa nipo na ndugu yangu hapa. Haina no. Sasa hivi basi. Anakuja. Sasa huyu jamaa.
Huu
Mimi nimemwambia kijana wangu naomba kiwanja chenye maji.
ndio kakuleta hapa.
Eti kanileta hapa. Kipindi kile nilikuwa najua kulikuwa hakuna maji, kulikuwa pakavu, kulikuwa na baridi barafu kiwanja chenyewe hichi.
Watu wengine washenzi kumbe. Sasa hii ni kiwanja.
Yaani nimwambia nitafutie kiwanja, anitafutia bwawa la samaki.
Hii bwawa la samaki kabisa hili. Kwa ndio kiwanja hiki.
Nakwambia. Dalali huyu hapa bwana, dalali mwenyewe huyu hapa. Umeona?
Ah, ndio huyo.
Inakuwaje? Inabidi bwana tuje tuongee vizuri. Sasa kiwanja ulichoniuzia kama unavyoona mazingira jinsi yalivyo, nilikipenda. Sasa kipindi kile wewe ulikuwa unielewi au ulikuwa umelewa au ulikuwa umefanyaje? Nimekwambia nataka kiwanja chenye maji. Ah, hiki kiwanja gani?
Sasa hiki si haya si maji haya.
Nimekwambia nataka kiwanja chenye maji. Sio unanielewa?
Sasa swali ni moja, haya sio maji.
Ah, maji au bwawa la samaki?
Lakini umesema nataka kiwanja chenye maji.
Wewe mpangisha wewe kiwanja muuza watu mbili, si ndio?
Wewe umetaka kiwanja chenye maji, dalali, si ndio hivyo?
Mbona unakuwa sio muelewa ndugu yangu wewe? Si unajua nitakuzingua wewe.
Haya sio maji. Dalali gani hao unatafuta hawa? Eh? Sasa dalali mtu mtoto kwa kama hiki.
Nimekwambia nataka kiwanja chenye maji. Ulikuwa kiwanja chenye maji, maana naweza nikatoa maji pale kaleta hapa, ndio?
Eh? Eh.
Kiwanja chenye bomba la maji karibu. Hapa tunakuwa ni mpira wa maji.
Nukuu maneno yako kwanza. Ulisema dalali, naomba kiwanja chenye maji karibu.
Kwa ndio hiki.
Sasa haya sio maji karibu.
Jamaa, nimekwambia kiwanja cha dalali ulichoniuzia mimi sijakipenda. Nimekwambia nataka kiwanja chenye maji karibu.
Sikia nikwambie wewe,
Maji karibu. Naweza nikavuta bomba pale nikaleta hapa, sio hapa tu.
Usisumbue akili yangu. Ulisema dalali naomba kiwanja chenye maji karibu.
Wewe usinichanganye mimi. Wewe usinichanganye mimi.
Haya sio maji haya.
Wewe unajua usinichanganye mimi.
Wewe.
Wewe.
Wewe hapa ndio
Haya sio maji. Haya sio maji haya.
Ah, sio maji bora ndo maji. Sasa unaombaje kiwanja hapa mimi?
Nukuu maneno yako, ulisemaje? Dalali naomba kiwanja chenye maji karibu. Wewe vipi, mbona unalia? Wewe mwanadada. Vipi, mbona unalia? Shida nini kwani? Unalia nini? Umefiwa nijue, tusaidiane wote kulia, tulie. Au mimi pia nilie? Haya. Wewe tutalia wote. Unalia nini? Sema shida ni nini kinachofanya unalia? So unalia na mimi nitalia hapa. Tutabembelezana wote hapa. Sema mwanangu. Unalia nini? Unalia nini? Sema sasa unalia kitu gani nikusaidie kulia kama vipi? Kama umefiwa sema umefiwa, tulie wote tubembelezane, eh? Si ndio hivyo sasa wewe mwenzangu. Yaani kama vile accelerator unapunguza mafuta. Sema unalia nini? Unalia nini? Eh. Niambie unalia nini mdogo wangu?
Yaani kaka, weache tu jamani.
Haya mimi nimeacha. Mimi nimeacha, niambie unalia nini? Mimi nimeacha.
Asubuhi si uliniambia nikaangalia matokeo.
Ehe.
Nimeenda katika kukagua, nimeangalia nimekuta hamna jina yangu.
Asumani. We.
Yaani inamaanisha nimefeli.
Ah we. Umefeli.
Yaani roho inaniuma kweli.
Sasa wewe inakuuma nini? Wewe ukifeli, yaani wewe umefeli alafu eti inakuuma. Inakuuma kitu gani? Inakuuma nini kama umefeli? Au we.
Kaka, mimi kujitahidi kote huku nimefeli jamani.
Sasa wewe ukifeli ndo unalia kiasi hicho? Kufeli kwako wewe si kwamba unalia, hiyo sio shida. Kwani si elimu bado ipo tu. Na maisha mengine yatafanyika tu. Unalia nini sasa?
Nimefeli kila kitu mimi.
Ah we. Ah, kama umefeli bora. Ah, kama umefeli ni vizuri zaidi. Hapa nyumbani kuna kazi za kufanya. Zipo nyingi tu. Kwani mpaka usome? Alafu kama ungejua nilishakula mali kwa mtu fulani. Hii kodi ya nyumba nayotoa hapa nimetoa mali.
Nini?
Ilikuwa mali yako nimetoa kodi. Sasa
Kaka anasemaje?
yaani kama umefeli, yaani kama utakuwa umefeli wewe. Ah we. Yaani hapa mimi nasikia raha tu. Ah, ongeza sauti. Umefanya nini? Ah we.
Yaani kaka aina gani nilichukua mahali huko mimi? Inaonekana wewe ndio umefanya mpaka nimefeli.
Tulia. Tulia wewe, ushafeli mama yangu wewe. Chukua jiko pale, pika ugali dagaa tule tuondoke. Sawa bwana? Mimi nakuacha hivyo. Wewe chukua jiko, pika ugali, enda kuchukua mboga. Wewe ushafeli, ushafeli shule, sio maisha. Sawa? Usubiria kuolewa tu. Asante Yesu. Naondoka. Wewe hiyo hapo.